Karibu, karibu tena, karibu hapa Safari Radio. Hapa ni nyumbani. Kwa nini ni safari? Manake safari, maisha ni safari. Karibu jioni ya leo, na kwa leo niko na bahati, manake tuna wageni wawili, wageni ambao ni maana sana kuwaleta hapa, wageni wa nguvu. Tujitambulishe baada ya dakika chache.
Kuna mganga bingwa anayetoa hela, eti nipate pesa niwaue wazazi, nitengeneze laana kizazi na kizazi, nimiliki magari, nyumba za kifahari, niitwe muuaji mbinguni na duniani. Mwenzenu bora nibaki masikini, lakini mimi nikamuone Mungu. Tena ni heri nibaki masikini, lakini mimi nikamuone Mungu. Wazazi wangu
Asante sana msikilizaji wetu, tunakupenda tena sana zaidi. Leo niko na mgeni, mgeni wa kwanza wa upande wangu unakuita nani?
Jamesegesa.
Jamesegesa ni rafiki yangu wa muda mrefu, tumejuana kwa muda, ndio maana nimemleta hapa mjue kwenye tumetoka. Mgeni wangu wa pili naye hapa, dada mrembo zaidi, dada anapenda watu, dada mashuhuri, unaitwa nani?
Gladys Omiyo.
Dada Gladys ni rafiki yangu pia, tumejuana naye kwa muda sasa. Nitaanzia na mtu anaitwa James. James, umesema unaitwa James nani?
Naitwa Jamesegesa.
Hebu tuambie kazi ambayo unaifanya James.
Kazi yangu naifanya ni kazi electronics mahali popote, kutengeneza TV, radio, passes na vitu vingine vyote, bidhaa za elektroniki. Pia kuna baadhi ya bidhaa ukizihitaji utazipata kutoka kwangu. Namba yangu utaipata pale chini.
Asante sana. Naye rafiki wangu anaitwa Gladys. Hebu tueleze kidogo, Gladys, unafanya kazi gani?
Mimi na deal na kutengeneza simu, yani phone repair. Ikiwa simu yako iko na shida yoyote, either ya network ama kioo kimepasuka ama kina tashwishi yoyote, unaweza niona. Pia na deal na kusupply spares. Spares kama kuna hizi screens, complete LCDs, mouthpiece, hizo spares zote za simu na supply, na ni zile original, quality yake iko high.
Okay, nimepata habari kutoka kwa watu kadhaa kadhaa wakisema bidhaa ambazo Gladys ana supply ni bidhaa high quality na ziko na demand. Hapa unajiuliza tunaweza patikana wapi? Gladys, unapatikana upande mgani wa hii town ya Luanda?
Luanda tuko located bus park, hapo penye buses huwa zina park Luanda stage. Tuna board kubwa tumeandika hapo EasyLink Communication.
EasyLink Communication. Yes.
Pia nambari yetu pia tuko nayo tumeandika kwa hiyo board.
Yes.
Yeah.
Kama unaweza kumbuka namba waweza mpe, manake kuna msikilizaji pale anasubiri ili aone kama ataweza kuwapata ili akipiga hii namba ipatikane. Namba yako ni 07
07, na namba nazo maybe nitawapa zote, ni kama tatu ama nne.
Yote tupe tu.
Kuna 07 25 62 80 96. Nyingine pia ni 07 43 86 45 75. Nyingine pia ni 07 97 15 22 47. Ikiwa utapiga kwa aidha ya nambari hizo yoyote, unaweza kutupata kwa urahisi.
Asanti sana, hizo ndio namba ya simu ambayo utaweza kuipiga upate ile bidhaa ama ile huduma ambayo ungetaka kuipata. Turudi upande wa James. James, nikuulize swali moja, ni challenges ama shida gani huwa unapata nazo katika hii kazi yako ya technical engineering and supplies?
Matatizo hayakosi, shida hazikosi. Kwa kawaida mtu akikuletea kazi ama mtu kama ana tatizo, lazima ile kitu amekuletea ina shida kubwa ama ina shida kidogo, inafaa kutatuliwa. Lakini hali ndio hiyo, wateja lazima Tutakumbana nao kwa uzuri, kwa ubaya, lazima tuwashughulikie. Ndio ile siku at least anakuacha umeridhika na yeye pia anaenda kama ameridhika. Challenge ni mingi sana. Wakati mwingine unaweza pata unakutana kama kuna wakati nilijaribu kuundia mteja mmoja redio, nikaunda mzuri hiyo redio ikafanya kazi, akatoka hapa kwa station, kwa duka langu, akaenda zake nyumbani. Kesho kutwa tena akarudi, kumbe huko nyumbani wiring yake, nyumba yake connection iko na shida. So unaweza pata challenge kama ile, unaweza rudia kutengeneza kitu mara moja, mbili, tatu, kumbe shida pia kwa manyumba za wateja wetu kuna shida. So kama najaribu kukutengenezea na maybe effect ilitokana na kwa nyumba yako, pia unaweza nialika nije nikufanyie pia wiring, uangalie tuone kama tunaweza tatua, sababu mwisho na mwanzo wa shida haishangi kama hujatatua kila kitu.
Steve. Steve.
Haya, hapa umesikiza vizuri sana kwamba anatatua shida kuanzia kwa kile ambacho umemletea hadi nyumbani, ili shida yako isikuwe ni sugu. Tukirudi upande wa Gladys, swali ya mwisho tukimalizia malizia. Gladys, ukitaka kuambia vijana walio pale nje nini ambayo ukitaka iwasaidie kwa kesho ama kwa kizazi kijacho?
Kwa upande wa vijana, ningeweza tu kuwahimiza ya kwamba wasiwe watu wa kukaa tu waki idle, kwa sababu unajua sisi ndio vizazi vijao, lazima tufanye kazi kwa bidii, tusikae tu, tunajituma. Hapo tunajituma tu. Alafu pia kwa wanadada, kama mimi nafanya kazi ambayo watu wengi hawafanyi, moso wa dada. Sasa ningependa kuhimiza wadada ya kwamba usiangalie ati kazi hii ya wanaume ama jenda ambayo si yako.
Hongera.
Fanya kazi, jitume tu, kwa sababu Mungu alitupa hizi mikono zifanye kazi, na lazima tutimize yale ambayo Mungu alituita tufanye kwa hizi, tutumie hizi mikono zetu.
Tukimalizia malizia, James, kwa kifupi tu, hebu waambie wasikilizaji ama watazamaji pale nje kitu ambao ungetaka kuwasaidia nayo kidogo tu kwa kifupi, vijana ambao wanasema hakuna kazi, serikali tusaidie hivi na vile.
Kwa sasa mimi kitu ningesema, kazi ni kazi, na kila mtu aamke popote alipo afanye kazi yoyote ile ambayo iko mbele yake, sio kwanza kusema tungoje ama tungelijua ingekuwa ABCD. Hapana, vijana wote, wazazi, ndugu, madada, kila mtu anajitegemea na ategemee mfuko wake. Lazima kupata pesa mfukoni, make sure that ukiamka kuna kitu unaweza fanya, ukilala kuna mawazo, kesho ukiamka kuna kitu nafaa nifanye, at least nipate pesa mfukoni. Bure ukikaa tu idle, unakaa hivi hivi, utapata kwamba at the end of the day unaanza kujiingiza kwa maovu, utaka upige wazee, uwaibie pesa, ufanye nini, si jambo nzuri. Mimi kitu nahimiza kila mtu kutoka kwa wazazi wetu mpaka wadogo wetu wote, kazi ni kazi na kila mtu aplay part yake.
Haya, nikimalizia wazo la mwisho nitawaambia hivi, dada yetu hapa ana kazi anayoifanya, amejituma kujituma. James amejituma kujituma. Mi mwenyewe naitwa John the HQ. Ukifika town ya Luanda, uliza John the HQ, utampata. Anafanya kazi gani? Engineering, hairdressing, beauty therapy, cosmetology na pia fundi wa simu, yani technician. Ukitaka pia counseling tunawapa. La mwisho, jitume. Kujituma itakupa kila kitu, lakini mkono mrefu wacha, tegemea nani? Mungu.